Tajiri wa habari na mimi ni Gerard Nyangali. Wananchi hususan wale wanaoishi nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe kule Iringa pamoja na Mbeya na jiji la Dar es Salaam pia, wao wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya ujio wa baridi kali hasa msimu huu wa kipupwe kufuatia utabiri uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA. Onesmo Milanzi anarejea kwa mara nyingine na taarifa hii.
Wakati wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiendelea kushuhudia uwepo wa hali ya hewa ya joto na wengine hata kuongeza idadi ya pangaboi kwenye nyumba zao ili walau waweze kupunguza adha hii, hapa kunatolewa tena tahadhari ya ujio wa baridi kali hasa maeneo ya nyanda za juu.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa utabiri wa kipupwe katika maeneo yote hapa nchini, ambapo maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma pamoja na Songwe inatarajiwa kuwa na hali ya baridi kiasi hadi baridi kali, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi kiasi hadi joto kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tunatarajia maeneo baridi itakuwepo, lakini itakuwa ya wastani.
Licha ya Dar es Salaam kutokuwa nyanda za juu, lakini pia imetajwa kuwa miongoni mwa maeneo yatakayoathiriwa na hali hii ya hewa ya baridi, na hapa zinaelezwa tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na wananchi wa maeneo hayo yaliyotabiriwa kukumbwa na hali hii.
Tunatarajia kuwa na hali ya upepo wa wastani na hadi upepo mkali, vipindi vya upepo mkali katika miezi hii. Hivyo wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari. Kunapokuwa na hali ya baridi kali, upo uwezekano wa kujitokeza magonjwa hasa ya mifumo ya upumuaji. Hivyo ni vizuri jamii ikachukua tahadhari katika kipindi hiki, ni pamoja na kuvaa nguo nzito, kuwafunika watoto wadogo au watoto wachanga katika kipindi hichi ili wasiweze kupata madhara kutokana na vipindi vya baridi kali vinavyotarajiwa kujitokeza katika miezi hii.
Lakini pia baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza namna ambavyo wamezipokea taarifa hizi na namna wanavyokwenda kuzingatia tahadhari zote ambazo zimetolewa kwa kipindi cha miezi mitatu itakayokuwa na hali hewa ya baridi.
Nadhani tahadhari kubwa kwa wazazi na ili swala na mamlaka yao kama ishatoa taarifa hizo, inabidi wananchi walipokee na tutalipokea kama kawaida kwa kujiandaa masweta, vitendea kazi kwa ajili ya baridi na kuwakinga ambao ni wadogo wanastahili kupewa maelekezo kwa hilo jambo.
Unajua, unapoishi sehemu unatakiwa uishi kutokana na mazingira. Ina maana hata kama baridi ikija, inavyokuja ile baridi, lazima kutakuwa kuna traki, kuna nguo za baridi, kuna of course hata watoto tutawakinga kwa kuwavalisha nguo za baridi, traki, nguo nzito. Kuna mkoa kama Mbeya, mbona Mbeya wanaishi? Mbona sisi tutajitahidi kuishi kutokana na mazingira mengine, Mbeya, Moshi.
Taarifa zinaonyesha mwezi Juni mwaka 2024 hali ya joto la chini inatarajiwa kupungua zaidi katika maeneo mengi ya nchi, ikiashiria kuanza kwa msimu wa kipupwe kuanzia Julai hadi mwezi Agosti mwaka 2024, ambapo pia imeelezwa baridi kali itaambatana katika msimu huu. Onesmo Milanzi, EATV, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Onesmo Milanzi. Na tukiweka